Yes, bana, kila mmoja anafahamu fika kwamba uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, uwanja ambao kimsingi umekuwa ukitumika sana na vilabu vya Simba na Yanga na timu za taifa pia, umefungiwa kwa muda sawia kabisa na uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Wizara ya Michezo imevifungia viwanja hivi kwa lengo la kuvirekebisha, kuvikarabati viendane na ubora wa viwanja vinavyotakiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na viweze kutumika katika mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya AFCON ambayo yatafanyika ukanda wa Afrika Mashariki kwa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania kwa maana ya AFCON 2027. Sasa mara baada ya kufungiwa viwanja hivi kumekuwa na sintofahamu sana kwamba Simba na Yanga watatumia viwanja gani. Yanga tayari wameshaweka wazi uwanja wao nyumbani utakuwa ni uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini Simba walituma maombi na shirikisho la soka la Tanzania TFF kupitia bodi ya ligi kuomba kutumia uwanja wa New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar kama uwanja wake wa nyumbani. Ninayo ripoti ya mchezo wa Simba dhidi ya Azam ambao kimsingi utafanyika kanda ya Ziwa na utafanyika uwanja wa CCM Kirumba. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi ni Tonodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Sasa ripoti ambayo ninayo na ambayo nakupenyezea hivi sasa ni kuhusiana na klabu ya Simba kuamua kutumia uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo wao mmoja tu dhidi ya Azam FC ambao utapigwa tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2024, na mara baada ya hapo tarehe 12 Simba watacheza pia katika uwanja huo huo wa CCM Kirumba dhidi ya Geita Gold, lakini wakati huu Geita Gold ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo katika uwanja wa CCM Kirumba. Simba imechagua uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Azam kutokana na taratibu za usafiri, maana awali iliwataka baada ya michezo miwili dhidi ya Mashujaa ambao mchezo unafanyika leo na ule mchezo dhidi ya Tabora United, basi warejee Dar es Salaam alafu warudi tena Mwanza dhidi ya mchezo wao wanaocheza dhidi ya Geita Gold. Kwa Simba wakaona isiwe shida, warahisishe safari kwa maana ya kwamba wasafiri basi lao lile lisafiri kwa ajili ya safari za ukanda huu, ambapo basi lao litawatoa Kigoma alafu litawapeleka Tabora. Mara baada ya kutoka Tabora pale litatoa Tabora na kuwapeleka jijini Mwanza. Simba pia tayari imekubaliwa kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama uwanja wao wa nyumbani na wataanza kutumia katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar ambao utafanyika New Amaan Complex kuanzia mchezo huo ambao utafanyika tarehe 18 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa Simba anakuja Mwanza kucheza dhidi ya Azam FC. Comment yako ni ipi? Weka chini hapo ili tuweze kwenda sawia kabisa. Lakini kumbuka una nafasi ya kuwa mwamba kweli kweli barabarani kwa kwenda kupata mafunzo kupitia Nyota Driving School. Wako Mkuyuni, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza, na wanatoa mafunzo ya udereva magari binafsi, magari ya abiria, kuendesha viongozi tunasema ni VIP, lakini pia bajaji, pikipiki na masuala mengine kama hayo. Unaweza ukawatafuta na ukawapata Nyota Driving School kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia wako Mkuyuni jijini Mwanza kama ambavyo nimekujuza. Asante, naitwa Nodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.